Mambo.
Poa.
Karibu jirani.
Asante. Naomba mkanifungie kitanda ndani.
Huyu hapa ndo fundi. Kazi kwako mzee.
Ah, asa mjomba, kwenye kufunga kitanda kuna fundi?
Swebe. Swebe.
Naam sister.
Njoo mara moja. Vipi, unafanya nini?
Tupo tunasoma sawa ndani wewe.
Ah, sawa.
Mbona leo mapema sana sister? Sio kaida yako au una mpango kutoka tena ni?
Hapana, leo sikuwa na kazi nyingi sana.
Kwani unafanya kazi gani?
Na wewe unapenda maswali wewe. Mimi nachora piko Arabu.
Da, kumbe na wale wanapenda urembo.
Ndiyo. Haya, nimekuletea jinsi. Sijui kama itakutosha, isipokutosha tukabadilisha.
Asante sana sister. Mungu akuzidishie.
Haya, poa, baadaye.
Da, poa. Jirani huyo.
Eh, mambo vipi?
Poa. Jana sijakuona jirani.
Nilikuwa jobu.
Ah, kumbe unafanya kazi wapi?
Ndiyo, unadhani bila kazi hapa mjini nitaishije? Nafanya kiwanda cha mchele hapo.
Kwani shemeji hayupo?
Kwani tangu nihamie hapo umewahi muona?
Ah, kwa jimbo liko wazi oh.
Jamani wewe. Hey.
Unachekelea nini?
Wapi huyo hapa?
Kafanyaje tena?
Ameshaja tayari.
Una balaa nini wewe? Mwezi mmoja tu. Vipi na Mwajabu akijua?
Sasa hapo unazingua. Kwani ajabu nani sasa?
Mwajabu?
Tatizo mnapenda kunifikiria vibaya. Yule sister tu. Alafu anapenda nisome ile mbaya yani.
Ah, okay, kwa hiyo epi?
Hivi ndo tayari kashakuwa shemeji yako. Imeisha.
Eti nyie. Swebe yuko wapi?
Swebe yupo na demu wake, anakula raha na demu wake ndani huko.
Demu wake? Yupi?
Si ni wewe mpangaji wako epi? Ni Swebe bwana. Asione demu, lazima apite naye.
Oya, ila umemkandia mwenzio bwana.
Ngoja moto ukawake.
Dada vipi?
Mwite Swebe hapa.
Sister.
Hivi wewe mjinga eh? Unafanya nini humo ndani? Umekuja hapa kusoma au kulala na wanawake? Nenda ndani kwako mshenzi mkubwa wewe. Halafu na wewe malaya. Umekosa mabwana huko ulikotoka mpaka kuja kuchukua wanafunzi.
Mimi mbona
Kesho nakurudishia kodi yako uhame hapa, usije ukaniletea ujinga mimi.
Oya mwanangu, jana nakuta mzozo Happy na Mwajabu na kina Nguru ananiambia umefumaniwa mzee.
Oh, unajua mwanangu, unajua mimi hata sielewi. Unajua sister amebadilika ghafla tu yani. Eti kisa kanikuta ndani kwa hivi tu. Alafu sijui hata ule mchezo umeanza lini.
Sasa usichokielewa nini hapo mzee?
Yaani unajua mpaka kampa naniliu Happy notice za kuhama.
Ndio maana kila wakati nakuuliza kuhusu damu Mwajabu, ila wewe unielewi tu.
Sasa utakusema ule ni wivu au?
Una utoto kiasi gani Swebe?
Ah. Kudadeki. Yaani mwanangu ujue ndio maana anivisha, ananilisha, kila kitu ananifanyia yeye.
Mla uliwa.
Acha mwanangu beka. Kwa mimi naliwa.
Jibu hilo.
Swebe.
Naam sister.
Vipi, mbona peke yako? Alafu kama una mawazo?
Da. Hamna sister, ndani kuna joto leo, ni mama kuja kupunga punga upepo hapa nje.
Mimi nikajua unamwaza demu wako wapi?
Alafu sister, unajua ipi ya kuwa demu wangu yani?
Chumbani kwake ulifuata nini?
Mazoea tu, tumezoeana sana, unajua?
Mazoea hadi ndani. Basi leo uje ulale chumbani kwangu.
Lakini sister,
Alafu usiniite sister. Uje leo.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali yako?
Safi tu.
Likizo unarudi? Au nyie mfungi shule? Halo?
Mwambie uende bwana, utakuwa tuition likizo nzima.
Swebe.
Likizo hii sitokuja mama, nimelipia tusheni kwa hiyo nitaendelea na tusheni.
Ungekuja hata siku mbili mwanangu. Maana tumekumisi sana.
Sawa mama, nitafanya hivyo nikipata nafasi.
Haya. Mungu akujalie mwanangu.
Haya. Unataka niende likizo?
Ukienda mimi nitabaki na nani?
Kwa utabaki na mimi milele.
Kwa hiyo una mpango wa kuniacha?
Eh.
Embe.
Kazi njema.
Kwa safari mishawi.
Bodi lake bro. Unajua mimi siwezi ondoka likizo hii.
Najua mzee utaenda wapi na kati ndo baba mwenye nyumba.
Ah, acha hizo mambo bana bro.
Ila usibweteke. Likizo hii tumie vizuri. Soma sana, tutapumzika sana tukimaliza shule.
Haina shida bro, mimi nimekuelewa.
Basi poa.
Nitafanya hivyo.
Wapo.
Ah, safari njema.